Salamu alaikum.
Kumsalam ustad. Kif halak bana?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, njoo tuchukue moja kwanza.
Tulia bro, mambo gani haya?
Kuna nini kwani?
Jana nakuona wapiga mapicha, yani kila siku hizi umebadilika siku hizi.
Umeiona?
Ile jana bwana.
Ah, wa. Kumbe umeiona?
Subhanallah, subhanallah.
Kuna nyingine yaja na shoti Ah, hujui?
Yaani umekuwa hivyo yani. Umekuwa hivyo ndugu yangu.
Nyingine yaja kifua wazi. Kwani hujui na mademu wangapi mpaka sasa bro?
Subhanallah. Kwani wewe unakuja duniani kwa sababu mademu ndugu yangu?
Tukuja fanya nini? Kwanza njoo tupige moja kupiga shout out moja.
Tunakuja kumwabudu Allah. Tutapiga lakini kwa condition moja.
Aha. Sawa.
Tutapiga kisha wewe utasikiza yangu.
Haina shida. Unajua tumaselebu siku hizi bana.
Sawa? Sawa, tupige.
Anyonyeshe hiyo yako. Kidogo volume ongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wetu wapendwa wa Africa TV, kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu, kipindi mnachokipenda. Leo tumewajieni na mada nyingine, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya yatakapofika kwenye masikio yenu, basi yawe mwanzo yameingia katika nyoyo zenu, na tuweze kuwaidhika sote, sababu nitakayoyazungumzia leo kwa kweli yanaumiza na yanaogopesha na huenda yakatufikisha pabaya tusipodiriki nafsi zetu na kuanza kubadilisha msimamo wetu. Mada yenyewe tutakayoizungumzia leo ni madhara ya social media, wasailu atawasul. Watazamaji wapendwa, ndugu zangu, wallahi twaishi katika janga, naweza kusema technology. Nimechunguza vyombo vyote hivi ambavyo vimebuniwa na maal asaf havikubuniwa na sisi, vimetengenezwa. Sisi tumekuwa ni watu wenye kununua tu. Pato letu lingi limemalizika kwenye kununua vyombo vya leo mbalimbali na kuweka majumbani mwetu. Nimechunguza hivi vyombo nikaona kuwa hii ni neema, lakini kila neema ina sifa ya kubadilika kuwa nakma. Endapo tutamshukuru Mungu na tutumie hizi neema kwa wema vizuri, basi Mungu ameahidi kutuongezea kwa kushukuru kwetu na tutapata malipo na thawabu. Lakini kila neema hugeuka kuwa nakma wakati neema hii tutashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwayo. Na kutomshukuru Mungu katika neema ni kutumia ile neema kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwapigie mfano wa karibu ili muweze kuelewa. Mimi nimekaa hapa mbele ya hizi kamera, ni neema kubwa sana. Hizi kamera mbili ziko mbele yangu hapa ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Sababu hivi sasa neema hizi mbili twazitumia. Mimi niko hapa nasema qala Allah wa qala Rasulullah, na dunia nzima leo inanitazama na wanapata maneno mazuri, lakini kamera hizi mbili zinaweza zikatumika kisampuli nyingine ikawa ni nakma. Endapo zitakuwa zamulika kamera hizi mbili kwa mwanamke yuko uchi mathalan, au watu wafanya yaliyokuwa machafu, au mengine yote ambayo hayaleti manufaa yoyote isipokuwa ni madhara, na wakawa madhara yale yanaenea dunia nzima na watu wanayatazama, basi itageuka kuwa hizi kamera hapa ni nakma. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, ni TV kwenye nyumba inaweza ikajenga na inaweza ikavunja. Ni simu za mkono tulizo nazo zinaweza zikajenga na zinaweza zikavunja. Ni chochote kingine unachokifikiria kwenye akili yako kinachoitwa leo technology, inaweza ikajenga na inaweza ikavunja. Masikitiko yangu ni kwamba wengi wetu twatumia ala kama hizi, vifaa kama hivi, neema kama hizi katika kuharibu mujtamaa, katika kukurubia hasira za Allah jalla jalaluhu. Wallahi inasikitisha ndugu zangu, inasikitisha leo unapoingia katika mitandao ya kijamii uone vijana wa kiume na wa kike namna tunavyotumia social media katika kutafuta hasira za Allah, katika kugawanya umma, katika kujenga fitna kwa watu, katika kuvua hijab, katika kuonyesha tupu zetu. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Nenda Facebook, nenda Instagram, nenda Twitter, nenda katika social media, nenda utazame katika channel zetu za YouTube tunayoyabandika. Twatafuta nini sisi? Kwa nini tusiwe katika wale waja wa Mungu tunaposhuhudia neema kama hizi tuseme hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kutuonja tutashukuru au tutakufuru. Mbona tumekufuru neema? Wallahi hizi zote mimi nasema ni mfano wa kisu kenye makali pande zote mbili. Tunaweza kutumia katika njia ambayo tukajijenga na kujenga jamii yetu na kujiwekea thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaweza kuvunja na tukabomoa mujtamaa wetu na tukaacha athari mbaya katika mujtamaa na madhambi yasiyoisha milele na milele. Kwa nini hatutaki kufikiria, ndugu zangu Waislamu? Mimi mwito huu hasa nautoa kwa vijana ambao ndio tumeingia kwa wingi. Wako wazazi wetu ambao walizaliwa 70s pengine zaidi, ikiwa atatumia social media anaweza kaingia kwenye mambo ya kituzima yale ambayo labda, lakini vijana sisi ndio mara nyingi shekhe tumezama kwenye mambo machafu. Angalia account za vijana wetu Instagram au Facebook, nini wabandika, nini yuwa post, maneno gani apost, picha gani apost, video gani apost. Na wallahi asilimia kubwa leo ni vijana wetu wa Kiislamu, si katika Afrika au nje ya Afrika. Angalieni East Africa, si Uganda, si Kenya, si Tanzania. Tazama account za watoto wetu wa kike, wallahi wengine ni kina Mariamu, kina Abdullah, kina Ali, kina Yusuf na wengine wengi shekhe. Utazame ule uchafu, watoto wa kiume wanavyojigeuza kuwa wanawake, watoto wa kike wanavyoonyesha maumbile yao katika hali ambayo hairidhishi na muudhi Allah. Wangapi wana like? Jambo ambalo hatujajiuliza, jambo ambalo hatujalifikiria. Tumesahau kwamba sisi ni wanadamu na tuko katika huu ulimwengu kwa muda maalum. Ni miaka, ndugu yangu, utahama katika hii dunia na utakwenda kuonana na Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio tunaohuisha wale waliokufa na tunaandika. Sikilizeni vizuri vijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema na tunaandika yale yote walioyafanya, wa atharahum, na zile athari zao walioyafanya wakiwa wenyewe wako hai duniani, wa atharahum, na athari zao baada ya kufa kwao. Leo umeondoka, umekwenda mbele ya Allah, matendo yako yote yamekatika. Unalipi unalolitaraji katika yale ulioyaacha yatakayokusaidia mbele ya Allah? Video ulioipost chafu unaoonyesha mwili wako, umelazwa kwenye kaburi, hujui utafufuliwa lini, ni miaka milioni kaburini, na huku likes zinaendelea kutoka zilikuwa 10,000 zimefika milioni 10, 10 million wanaangalia uchi wako, na wewe umekufa kwenye kaburi. Ndivyo unavyotaraji kwenda kuonana na Allah jalla jalaluhu? Au umeposti picha, watu wana like, wana like, wana like, wewe umeshakufa zamani, kapu yako ya madhambi inajaa na inajaa. Ndivyo unavyopenda dada yangu kwenda kuonana na Allah yaum alqiyama? Kwa nini usiposti maneno mazuri? Kwa nini isiwe ni clip ya mawaidha au ya maneno ya kujenga katika jamii, edha kheri ya dunia au ya akhera? Au kwa nini isiwe ni picha nzuri ambao mtu akiitazama tayari amepata message? Isiwe ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isiwe ni istighfar, isiwe ni mauidha, isiwe ni clip ya Qur'ani, isiwe ni maneno ya kujenga, ili umekufa wewe upate ile au ilmu yuntafau bihi. Wewe umekufa, lakini kila anayetazama akaunti yako wazidi kupata thawabu na thawabu na thawabu, sababu ya kheri ulioiwacha. Tayari Mungu ameshasema sisi ndo tunaohuisha waliokufa na tunaandika yale yote. Usidhani dada yangu, unapovua hijabu ukajianika katika mitandao, mamilioni ya watu wakakuona, limepotea mbele ya Mwenyezi Mungu, lote linaandikwa na utakufa na klipu ile bado ipo. Wewe umeamua kuonana na Mungu wako vipi? Mbona tumekosa haya? Dada zangu mwasikitisha kweli, na vijana mwasikitisha, lakini dada zangu zaidi tunawahurumia, kwa sababu asili ya mwanamke shekhe ni stara na kujiweka nyumbani.
Hatoki ila kwa dharura. Leo ilikuwaje tujianike, tuzivue hijabu zetu? Unaonyesha makalio yako, unaonyesha maumbile yako, unaonyesha kifua chako, unaonyesha kila kitu, bal unaonyesha na huku ukifanya haraka za kiajabu ajabu, kama ambaye labda uko chumbani na anastahili kukuona katika hali ile, kumbe waangaliwa na mamilioni ya watu. Hauogopi Allah jalla jalalu, huogopi mauti, huogopi kwenda kuwekwa kaburini kesho, yani baada ya kufa kwako. Huogopi watakapokuja wale munkar wa nakir watakapokukuuliza, na wewe umekufa na bado likes zinaendelea katika akaunti yako. Haya ndio tunayoyaona Instagram, Facebook na kwengineko. Mbona tumetumia social media, imekuwa ni nakma na adhabu kwenye maisha yetu na janga linalovuruga jamii. Kwa nini hatukuwa na akili, ndugu zangu, ya kuweza kutumia social media kwenye kheri? Ndugu zangu, yasikitisha. Yasikitisha kwamba tumeshindwa, kwamba sisi ndio wabunifu wa vitu kama hivi tuweze kuwafaidisha walimwengu. Lakini kusikitisha zaidi ni kwamba tumeshindwa kubuni na tumeshindwa hata kutumia. Hatujui hata kutumia. Aibu gani? Ingekuwa vyema leo kwamba tumepata vitu tumetengenezewa na watu wasiokuwa sisi, lakini twavitumia katika kujenga jamii zetu, twavitumia katika kujenga maadili ya watoto wetu, twatumia katika kukuza heshima ya wazazi wetu, twatumia katika kukuza vijana kupenda dini yetu. Ya laiti ingekuwa sisi twafahamu au twaelewa tukaweza kufaidika na social media au na technology kwa ujumla. Lakini maal asaf imekuwa kila kinachokuja kigeni basi kwetu sisi huwa ni kutuharibia. Mbona hatuigi mazuri, ndugu zangu Waislamu? Mbona sisi katika hii dunia tunapotaka kuwaiga wasiokuwa sisi hatuigi katika yale ambao ni ya manufaa, katika sanaa, katika ujenzi, katika mambo ambayo tunajua haya yatakuja kuinua mujtamaa wetu, tuonekane na sisi ni watu wenye intaji, tuwafaidisha watu. Mbona sisi tuenda katika zile nyanja mbovu mbovu za kuwa wasanii wenye kuleta uharibifu kwa manyimbo yaliyokuwa machafu yasiyokuwa na adabu, nyimbo ambayo huwezi ukakaa kuisikiliza na dada yako na mama yako, maneno machafu hayasikiliziki. Vipaji ikiwa tunavyo tuweza kuvitumia katika kujenga mujtamaa. Kwa nini leo imekuwa, ndugu zangu, yale yote tunayoyafanya sisi ni kubomoa Uislamu wetu? Wangapi leo vijana wa Kiislamu wanaotusikitisha wallahi, tunawaita kwa upendo, tunawaita kwa roho zetu, tunawatakia kheri. Wewe kama una kipaji chako Sheikh, njoo wallahi tutakufunza namna ya kukitumia kipaji na jina lako litakuwa juu kama kawaida, na utapata pesa kama unavyotaraji, na wallahi mbele ya Mungu utakuwa na lawama, bali utakuwa umechangia kuinua mujtamaa wako. Lakini kwa nini imekuwa sisi leo kupitia social media, kupitia technology tumeshika mitarimbo ya kubomoa Uislamu? Mimi najua haya maneno wallahi yawagusa nyote, na najua sahihi kuna wengine wajiuliza kweli wallahi tutafanya vipi? Tuamueni ndugu zangu Waislamu, tumkumbukeni Mungu, tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu, tukumbuke kwamba muda wetu wa kuishi duniani ni maalum na unahesabika, na kila leo tutakurubia kwenye kaburi, na kila leo tuenda kuonana na Allah jalla jalaluhu, na hakuna kitakachotufaa mbele ya Allah isipokuwa ni amali. Mlango wa tauba uko wazi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu tukao na mwelekeo wa sawa, tutaweza kuvifanya vyote hivi ni neema na kutumia vizuri na hatimaye kujenga mujtamaa wetu. Haya inahitaji uamuzi wa hali ya juu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi tumetoa picha mbaya, wallahi tumetoa harufu mbaya ndugu zangu, wallahi yatisha, yani mpaka social media sasa huwezi kuwa karibu nayo, wallahi alazim. Na sisi ndio imekuwa sababu. Kwa nini? Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa nini tusijue kutumia vizuri, tujue kutumia vibaya tu? Kwa nini? Muda bado upo madamu pumzi zipo, tauba bado ipo madamu roho haijafika koni, milango iko wazi madamu jua halijatoka magharibi. Tuwahi kabla haujafika ule muda, hata tukitaka kurudi tuambiwe time imeisha. Mwenyezi Mungu aturegeshe, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutubia, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala, shasikia, shasikia kweli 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 kabisa.
Ushasikia? Maudhui kweli yale. Mimi niko nakueleza hivyo ndugu yangu.
Basi wacha nikaifute mara moja hii.
Si ile moja peke yake, zile zote futa ndugu yangu.
Sawa sawa, inshallah.
Allah inshallah atatuongoza sote.